Twitter.
Kifuatacho Abood TV.
Na habari za wakati huu mtazamaji wa Abood TV, karibu katika Zoom Live. Mimi ni Ali Choholo na hii leo kwenye Zoom tupo na wageni na tukizungumza zaidi kuhusiana na ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Na katika kulizungumzia hili nipo na wageni hapa. Tupo na Bwana Hassan Mikazi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino mkoa wa Morogoro, lakini pia tupo na Bi Epifania Komba ambaye ni mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Morogoro. Ndio wageni ambao tunakwenda kuizungumza mada hii ya watu ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Mwalimu Komba, karibu.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Epifania Simon Komba kutoka Morogoro Sekondari. Tukiongelea ajira jumuishi kwa sisi watu wenye ulemavu, tunaelewa kwamba au maana yake ni watu wenye ulemavu kupata ajira au kuajiriwa kama watu ambao hawana ulemavu. Ndio, hiyo ndio maana ya ajira jumuishi, kwamba watu wenye ulemavu na wenyewe kupata ajira kama watu ambao hawana ulemavu.
Mikazi.
Naam.
Tumeona hapa Mwalimu Epifania ameweza kutugusia pia kwa upande huo kwamba wa ajira jumuishi kwa watu wenye lakini kwamba hii imekuwa na dhana kwamba wakati mwingine imekuwa watu wenye ulemavu wamekuwa kutumia kwamba sehemu ya ulemavu wao kama kipaumbele pia cha kuomba ajira, kwamba wafikiriwe kutokana na hali ya ulemavu waliokuwa nayo.
Ni kweli wapo baadhi ya watu wenye ulemavu wakitazama hivyo, lakini pia ziko jamii pia zikitazama hivyo, lakini inapokuja swala la ajira kwa watu wenye ulemavu au swala la ajira ni swala la kisheria, lakini pia ni haki ya kikatiba na haki za kisheria kwa kila mtu kuweza kuajiriwa na kupata ujira kulingana na kufanya kazi iliyo halali. Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa fursa kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kuajiriwa na kupata ujira. Lakini inapokuja kwa swala la watu wenye ulemavu, pia ziko sheria ambazo zinatoa fursa kwa watu wenye ulemavu ikiwemo sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010. Kusoma kifungu cha 31 kinaeleza wazi kabisa kwamba kila mwajiri mwenye waajiriwa zaidi ya 20, 3% ya waajiriwa wanatakiwa wawe watu wenye ulemavu. Sasa kwa nini tunasema kwamba watu wenye ulemavu inachukuliwa kwamba tunachukulia ulemavu ni kama kupewa kipaumbele?
Ni fursa.
Nadhani ndio swali lako la msingi liko hapo. Sio kwamba tunachukulia kipaumbele, ni kwa sababu jamii hasa jamii za Kiafrika na hususani nchini Tanzania kumekuwa na changamoto kwa watu wenye ulemavu kuajiriwa kwa sababu mbalimbali. Ziko changamoto za baadhi ya waajiri kuwabagua watu wenye ulemavu kwa sababu tu ya hali ya ulemavu wao, lakini ziko imani kwamba ukimwajiri mtu mwenye ulemavu hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo imebaki sasa ni changamoto kwa watu wenye ulemavu kukosa ajira kwa sababu tu wana hali ya ulemavu.
Sasa katika kukabiliana na hizi changamoto, nyinyi kama watu wenye ulemavu mmekuwa mkikabiliana nao vipi na kuitoa jamii katika dhana hiyo na kuirudisha katika dhana ambayo sasa ni sahihi kuepukana na ubaguzi wa aina hii ambao umekuwa ukifanyika wakati mwingine kwa kuelewa, lakini wengine kwamba sio kwa kuelewa? Tuanze na Mwalimu Epifania.
Mimi cha kwanza huwa tunawahamasisha watu wenye ulemavu, sisi wenyewe watu wenye ulemavu tufanye kazi kwa bidii tunapopata fursa. Mfano kama unakuwa mwalimu, basi fundisha ionekane unaweza kufanya lile jambo. Labda wewe ni fundi, shona vizuri ili watu washuhudie kwamba mtu mwenye ulemavu unaweza kufanya jambo hilo. Kwa hiyo tunatoa elimu, tunawahamasisha wenzetu wafanye kwa bidii. Hata hivyo, wapo walemavu ambao kweli wameajiriwa lakini hawafanyi kazi kwa fursa, wakitumia ulemavu wao kama changamoto. Labda mtu ameajiriwa kila siku anasema mimi mgonjwa, lakini kutokana na jinsi jumuiya inavyotuchukulia, jamii inavyotuona, sisi bado tunayo, yani ipo haja ya kuzidi kukazana Kuhamasisha kwamba jamani, tunapopata fursa sisi watu wenye ulemavu tufanye kazi kwa juhudi ili jamii inapotuona iamini kwamba sisi tunaweza. Mfano mimi pale shuleni nipo ofisini nafundisha, naenda darasani, narudi. Walimu wale walionizunguka sasa tuliokaa nao ofisini, nafikiri wao tu ndio wanaamini mimi naweza kufundisha. Lakini mfano akija hata mzazi baadaye huko peke yake anakuuliza, mwalimu unafundishaje? Yaani maswali hayo tunayapata sana kwa sababu tu tuna ulemavu. Yaani kwanza waamini, ukimwambia mwalimu anakushangaa, mwalimu unafundishaje? Anaweza akatumia muda kujihoji moyoni, hivi anafundishaje? Lakini sasa hii ukitaka kushuhudia, njoo utuone kweli, njoo darasani uone tunavyofundisha.
Na hali ya ufaulu kwa wanafunzi ambao unawafundisha iko vipi kwenye somo lako?
Kama nilivyokuambia, mfano mimi ni mwalimu tayari, mimi nina degree kule ninayo, nina degree moja. Nimeona changamoto hiyo kubwa ilipo kwa jamii kwamba mtu mwenye ulemavu akipata ajira anashangaliwa, basi sasa mimi hufanya kazi kwa bidii. Hivyo basi na kuambia kwamba ni uende pale Moroseke uliza, uone, uambiwe jinsi gani walimu wasioona wenye ulemavu tunavyofundishwa kwa bidii. Mfano pia na mwalimu mwenzangu anaitwa Mwajuma Mjema, yuko pale naye haoni kama mimi, haoni kabisa. Anafundisha vizuri sasa yuko form 2 mpaka anasifiwa na wanafunzi wenyewe ambao wanatarajia kufanya mtihani wa NECTA. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya kazi kwa bidii ili tu hatutaki sasa tuambie kwa sababu mlemavu basi mbona hujafanya hivyo. No, tunajitahidi kufanya kila jambo kwa bidii ili tu wanafunzi wenyewe washuhudie kwamba tunaweza.
Lakini Mikazi, kuna kitu nataka kuongezea?
Ya, kwamba nataka kuongezea kwamba pia jamii inapaswa kufahamu kwamba hakuna mahusiano kati ya ulemavu na taaluma ambayo mtu yuko nayo, kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza akafanya kazi sawa na mtu mwingine au zaidi ya mtu mwingine endapo tu atakuwa na zile sifa za kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo jamii pia iondokane na ile dhana kwamba huenda mtu mwenye ulemavu atafanya kazi chini ya viwango. Anaweza akafanya kazi chini ya viwango kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tutakuja kuzungumza hapo mbele, lakini sana sana ni zile mazingira kama hayakuwa rafiki, ndo pale anaweza akaleta changamoto kwa huyu mtu mwenye ulemavu kushindwa kufanya kazi zake vizuri. Lakini kama mazingira yako rafiki na miundombinu yote iko rafiki ya yeye kumwezesha kuweza kufundisha au kufanya kazi kwa mujibu wa taaluma aliyoisomea, hakuna utofauti kati ya mtu mwenye ulemavu na asiyekuwa na ulemavu katika utendaji wake.
Tukiangalia hapo, sheria ipo kwamba inatambua watu wenye ulemavu kwamba na wenyewe kupewa nafasi kwenye ajira, lakini ukiangalia kwa upande wa serikali utekelezaji tumeona upo, hata kwa sekta binafsi pia upo, lakini bado mwitikio kwa baadhi ya waajiri umekuwa si mkubwa sana katika hili. Sasa nyinyi kama watu wenye ulemavu, lakini pia kutumia mamlaka nyingine, mkipaza vipi sauti kuwafikia hawa watu ambao wana hizo fursa lakini wanashindwa kuzitoa kwa watu wenye ulemavu?
Tunatumia njia nyingi. Moja ni kuelimisha jamii kwanza dhana nzima ya ulemavu, kwa sababu ulemavu hauanzii pale mtu anapoajiliwa. Uko ulemavu ambao tunaupata tukiwa wadogo, tunazaliwa nao. Kwa familia pia yenyewe ina uelewa gani juu ya mtoto mwenye ulemavu aliyopo pale nyumbani. Kwa moja ni kuhakikisha kwamba wazazi, walezi na jamii inayomzunguka mtu mwenye ulemavu inakuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na hali ya ulemavu, ikiwemo kutoa fursa kwa mtu mwenye ulemavu kuweza kupata elimu, lakini vile vile kuondokana na unyanyapaa kwa sababu ya hali ya ulemavu alionao. Na mwisho sasa, inapokuja kwenye swala la huyu mtu amesoma, amefanikiwa kielimu, anapohitaji ajira, basi kuhakikisha kwamba sasa waajiri ni kufata sheria kwamba aajiriwe mtu bila kuwa na ubaguzi wowote kwa hali yake alionayo, rangi alionayo, au eneo anakotoka, dini na kadhalika, kwa sababu ubaguzi wowote ule katika kazi ni kinyume na sheria na haki mbalimbali za binadamu.
Pia mimi niongezee hapo kwamba pia mlemavu ashirikishwe, yani familia, jamii anayokaa nayo yule mlemavu, awe anko, anti, mama mzazi au hata mama wa kambo. Mtu mwenye ulemavu au mtoto pengine katika umri wake alionao asimwache, amshirikishe. Anaenda kanisani, nenda naye kanisani. Anaenda labda kusaga mashine, aende naye. Anaenda dukani, nenda na yule mlemavu dukani. Mwisho wa siku anaweza tena kwenda na baskeli kwenda kununua kitu dukani. Mwisho wa siku akija kusoma akafanikiwa, ataweza kuzoea mazingira yake ambayo amezoea nayo kila siku, ameshirikishwa. Lakini tukiwaacha tu bila kuwashirikisha pia hawawezi kufanikiwa.
Sasa tukiangalia ndio jamii ambayo tunaishi nayo hiyo, na ukirudi kwako Mwalimu Epifania kwamba Tunafahamu kwamba ni mwalimu na wanakutana na watu aina mbalimbali. Labda katika mazingira yako ya kazi sasa, hali ipo vipi ukiangalia wanafunzi ambao unawafundisha pia na jamii ya tofauti ambao umekuwa ukikutana nazo na hali uliokuwa nayo, wamekuwa na mapokeo aina gani katika hilo?
Mwanzoni mfano kidato cha kwanza labda wanapoingia, ukienda ukiwatambulisha mimi ni mwalimu uone, wanakuwa bado yaani wanajiuliza maswali, wanashangaa. Sasa kwa sababu tunao walimu wenzetu kama vile ninavyokuambia tunashirikiana na walimu wenzetu kila siku. Wapo walimu wanaozidi kuambia jamani, hawa pia ni walimu, hawa watawafundisha, labda wanaweza kuonyeshwa, labda unaona ile form 4 wamefundishwa na hawa, unaona namba hii imepata division ya hawa wamefundishwa. Na baadaye tunapoendelea kufundisha wanashuhudia jinsi gani. Licha ya hivyo, katika ufundishaji pia tunatumia mbinu mbalimbali. Wakati mwingine mbinu nyingine hatumii mwalimu wa kawaida, wewe ambaye labda huoni unazitumia zile mbinu. Unashangaa, mwalimu mbona anajua? Labda mtu anakuambia mwalimu anajua hapa anakaa nani, anajua hapa jana nilijibu swali, anashangaa. Naambia usishangae, lazima unapopata fursa ya kufanya kazi ufanye kwa bidii ili yule unayefanya naye aweze kuona vizuri, kuelewa.
Na ukirudi kwamba kwa sasa hivi kwenye hii jamii, ni mambo gani ambayo wewe kama mtu mwenye ulemavu ambayo kimsingi ungependa kushauri kwa jamii, lakini pia kwa watu wengine wenye ulemavu kama wewe ambao wanatamani kufikia ndoto kama za kwako, lakini kuna vikwazo vingi ambao wanakumbana navyo na wengine wameamua kuachana na hata hayo malengo ambayo walikuwa nayo kuweza kuyafikia huko?
Okay. Sawa. Kweli katika maisha ya ulemavu, mfano nikitolea ulemavu kama wangu, na changamoto kubwa sana katika usomaji. Unaweza ukaenda sekondari kwanza unakuta pengine si hujajua mazingira, unaweza kukuta kwamba wenzako wote wanaona darasa zima, wewe ndio hauoni peke yake. Lakini sasa kwa vile umetoka na nia, sasa wewe mwenyewe lazima ujipange. Kwa vile umetoka nyumbani na nia ya kusoma, lazima ufanye kazi, usome kwa bidii ndipo ufanikiwe. Mazingira kama hayo wakati mwingine umfanya asione awe down pia kutokana na ushirika wa nyumbani kwake. Mfano mimi wakati nasoma sekondari, wazazi wangu, sababu nilipata ulemavu ukubwani ulinikuta. Wazazi wangu walikuwa wanamteua mtu kwamba huyu itakuwa kazi yake kumfikisha shuleni mwanafunzi, yani ni mimi sasa. Na mwingine aliteuliwa kuja kunichukua, yani hata shule ikifunga siruhusiwi kutoka pale shule mpaka nije nichukuliwe na mtu. Hivyo basi, kutokana sana na woga wangu kwamba yani dada aje kunichukua au dada anilete afu nipate labda 20 kwenye mtihani, hapana. Kwa kweli nilikuwa nasoma kwa bidii kubwa, hivyo nahakikisha mtu akija anambia amepata ngapi, tuone form za nani pepa zake, wanaona 80. Basi hali hiyo ilinipa kichwa kikubwa, kwa hiyo ikanifanya nisome kwa bidii. Hivyo basi mimi na washauri wasiona wenzangu katika hali yoyote ile, ukipata mfano fursa au chance wanasema ya kusoma masomo, soma kwa bidii, pambana, yani kwa namna yote utafanikiwa tu ukiwa na lengo.
Ni kazi.
Naam. Kwa watu wenye ulemavu kukabiliana na changamoto, ziko njia mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia. Moja ni kuonesha ule uthubutu kama mtu mwenye ulemavu. Kama unacho kitu ambacho unadhani kwamba jamii inapaswa kuona ule uwezo wako, usiogope, kitumie hicho kipaji chako, uwezo ulionao kuhakikisha kwamba jamii inaona. Leo tunashuhudia duniani kwamba wako watu wengi wenye ulemavu ambao wanafanya mambo makubwa sana. Wako wachezaji wa mpira, wako wanariadha, wako wasanii mbalimbali, lakini vile vile wako viongozi mbalimbali ambao wenye ulemavu, na sio kwamba tu ilitokea wao kuwa hivyo, ni kwamba walithubutu kufanya yale ambayo wao wanayaamini, lakini vile vile jamii inayowazunguka pia iliwapa fursa kuhakikisha kwamba hawa watu wenye ulemavu wanaonesha uwezo wao katika jamii. Kwa mtu mwenye ulemavu, cha kwanza ni kukubali ule ulemavu wako, kwa sababu ulemavu haumaanishi kwamba wewe ndio hauwezi. Wanasema disability is not inability, kwamba ulemavu sio kuto kuweza.
Kuweza
Kwa hiyo ni lazima utumie karama ulizopewa na Mwenyezi Mungu, kipaji ulicho nacho, kama ni elimu basi uitumie elimu uliopewa kuhakikisha kwamba unaionyesha jamii kwamba wewe pia unaweza. Kwa kufanya hivyo jamii itaona mchango wako, lakini vile vile itaona uwezo wako, na ikikupa nafasi basi tuitumie ile nafasi tuliopewa kuhakikisha kwamba tunafanya sawa na wengine, ili jamii iweze kuona kwamba watu wenye ulemavu tuna uwezo mkubwa wa kufanya. Lakini kwa upande wa serikali na wadau mbalimbali pia, kwa sababu changamoto za mtu mwenye ulemavu hazipo tu kwa mtu mwenye ulemavu mwenyewe, ni namna gani alivyolelewa kuanzia pale anazaliwa, anaishi, anasoma, anakokwenda kufanyia kazi na mazingira yanayomzunguka yamewekwa rafiki kiasi gani kwa huyo mtu.
mwenyewe
Kwa kwenye kila idara, kwa maana kuanzia idara ya familia, imkubali mtoto mwenye ulemavu, impe fursa ya elimu anapokwenda shuleni. Walimu pia wahakikishe kwamba wanamsaidia mtu mwenye ulemavu kupata ile elimu. Lakini inapokuja kwenye ajira, basi waajiri pia wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira rafiki ya watu wenye ulemavu kuweza kufanya kazi katika maeneo yao ya kazi.
Mara kadhaa tumeshuhudia huku mitaani ukipita kwamba sehemu kubwa ya watu ambao wamekuwa wakiomba mitaani kuhitaji misaada ya aina mbalimbali ni watu wenye ulemavu. Na Morogoro ni moja kati ya maeneo ambayo yamekithiri sana watu wa namna hiyo, kwamba wengine wamekuwa ni sehemu mtaji. Hata kuna wakati serikali iliingilia kati na kuanza kukamata sasa na kuona kwamba ni makosa kufanya hivyo. Hii pia imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa pia kurejesha nyuma jitihada za kwamba kwenye jamii kutuamini kwamba watu wenye ulemavu si watu kama vile ambavyo sisi tunawachukulia. Lakini sasa nyinyi mnapingana na haya, lakini ukirudi kwamba nyinyi pia watu wenye ulemavu ndio hayo ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye jamii. Nafasi zipo, lakini hawataki kufanya hayo ambayo wanatakiwa kuyafanya. Mwisho wa siku wamebaki kuwa omba omba mtaani. Labda hili limekaje? Tukianza na Madam Komba.
Mimi nafikiri wakati mwingine tukiacha ukawaida, unajua wakati mwingine watu wanakuwa na imani za kishirikina. Mtu mwenye ulemavu wakati mwingine akitokezea au akipatwa au amezaliwa katika jamii fulani, husemekana mtu aidha amerogwa na watu wengine. Hivyo kumfanya mtu huyo pengine wazazi hata wasipange future yake, yani hata wasione maono yake ya mbele, hata kama mwenyewe atajitahidi kuonyesha kwamba ana maono fulani. Hali kama hiyo kwa kweli imepelekea sisi kupata shida kama hiyo. Mimi nafikiri kama nilivyosema pale awali, sisi wenyewe sasa jamii kwa ujumla, ikiwemo familia tunazokaa, mahali tunapoishi, tunapocheza, wengine wanasema wana washikaji zao pia wenye ulemavu. Watusisitize, kama una mtoto mpeleke shule, hakikisha unampeleka shule kuondokana na jambo hili. Lakini kwa hapa Morogoro kwa kweli, sasa sijui niseme ni kabila, niseme ni nini. Lakini changamoto ya kusema watu wenye ulemavu kuombaomba kwa kweli hata mwenyewe imenipata. Mfano siku nyingine natoka kanisani, mtu anakuomba, unatoka kanisa, ndani kanisa kuna hela, unagawa. Kwa hiyo kuna shida hiyo.
Pia kwenye eneo hilo la kuomba kuna dhana nyingi ambazo pia jamii wako nazo. Mimi ninachokiamini kwamba wako watu, kwanza mtu mwenye ulemavu ni mtu kama mtu mwingine.
Ndio.
Hiyo ndio jambo la msingi sana jamii inapaswa kufahamu. Katika kundi la watu wenye ulemavu wako watu wenye ulemavu ambao ni waadilifu, wako pia watu wenye ulemavu ambao sio waadilifu. Wako watu wenye ulemavu ambao waaminifu na wengine pia sio waaminifu. Kwa kwenye kila tabia ambayo binadamu yuko nayo, pia na mtu mwenye ulemavu, kwa sababu na yeye ni binadamu kamili kama binadamu mwingine, pia anaweza akawa na hiyo hali. Lakini inapokuja katika swala la kuomba, pia kuna makundi mawili. Wako watu wenye ulemavu ambao walitelekezwa na wengine pia wanatumia ulemavu wao kama kinga ya wao kufanya kitu chochote, kana kwamba wako juu ya sheria. Tunawashauri kwamba wasifanye hivyo. Lakini ziko jamii ambazo ni watu wazima kabisa wanaigiza ulemavu, wanakaa barabarani wanaomba. Lakini pia wako watu wenye ulemavu ambao wao wenyewe hawakupenda kwenda barabarani kuomba, lakini wako watu ambao wao ni watu wazima wanaweza kufanya kazi, lakini asubuhi anamchukua mtu mwenye ulemavu anampeleka barabarani anaomba, ikifika jioni anaenda kumchukua anamrudisha nyumbani, na kile alichokipata yule mtu mwenye ulemavu kinaenda kumnufaisha huyu mtu ambaye hana ulemavu. Kwa hiyo utaona kwamba swala la ombaomba kuna mambo mengi sana yanaingia hapo, mpaka yule mtu anafika pale barabarani na kuomba. Ukimuuliza kwamba wewe unatokea wapi, anakwambia mimi natokea labda Lukobe. Unajiuliza huyu mtu haoni, hawezi kufanya nini, amefikaje hapa darajani hapa mjini na kuweza kuomba? Maana yake ni kwamba yuko mtu amemtoa kule Lukobe akamleta mjini na anasubiri jioni anaenda kumchukua na kumrudisha nyumbani. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanafadhili hayo magenge ya kihalifu kwa kuwatumia watu wenye ulemavu kuendeleza hii dhana ya ombaomba huku mitaani na barabarani.
Sasa mmekuwa mkichukua hatua gani ili kuondoa au kukabiliana na hao watu ambao mmekuwa wanachafua taswira ya watu wenye ulemavu kuonekana kwamba ni watu wa namna fulani, jambo ambalo halina uhalisia?
Wengi wale ambao kama umeshuhudia kwamba tumekuwa tukitoa taarifa mbalimbali kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na wale ambao huwa wanawatumia watu wenye ulemavu kuomba barabarani wamekuwa wakichukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia kwa wale watu wenye ulemavu ambao Hawana uwezo, hakupata fursa za kwenda shule, hakupata fursa zingine za kimaisha. Halmashauri kupitia serikali kwamba inatoa fursa pia za wao kupata mikopo na kupewa skills mbalimbali za kijasiriamali ili waweze kujipatia mitaji na kuweza kuanzisha zile biashara zao. Na kwa ujumla kwamba siku zote madhambi au makosa huwa hayaishi, isipokuwa kwamba jamii tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wa tulionao kuhakikisha kwamba tunapunguza ili tatizo lisiende kuongezeka kuwa kubwa. Lakini jamii bado wito wetu unabaki kwamba kwa jamii kwamba wasitumie watu wenye ulemavu kama nyenzo ya wao kujinufaisha, lakini vile vile watu wenye ulemavu wasitumie hali ya ulemavu walionayo kujipatia umaarufu au kujipatia kipato visivyo halali. Kila mtu ameumbwa sawa, anapaswa kufanya kazi ili aweze kupata ule ujira wake. Tunachohitaji sisi ni ile fursa. Kama wewe unaweza kusoma, upatiwe fursa ya kusoma. Kama unaweza kupata ajira, basi uweze kupata ajira. Na kama vile vile unaweza kupata fursa ya wewe kuonesha uwezo wako, kwa maana kipaji ulichonacho, basi jamii iweze kukupa fursa, isikutenge kwa sababu tu ya hali ya ulemavu ulionayo.
Madam Komba,
Mimi naomba niongezee kidogo hapo kwamba wewe umezungumzia kwamba watu labda mtu anatoka Lukobe na Komba, lakini mimi pale nafundisha Morogoro Sekondari, kuna watu wenye ulemavu pale tunawafundisha viziwi wale. Tunashuhudia mtu hajaja shule, ukichunguza unakuta nyumbani ana mazingira magumu, kumbe huyo huyo ameenda kuombaomba. Umeona jambo hilo? Lakini shule yetu sisi inaitwa inclusive school, yani shule jumuishi kama nilivyosema kwamba ina watoto wa kawaida na wale wenye ulemavu. Sasa mimi labda nitumie fursa hii kuiomba serikali inapoandaa shule fulani kuwa ni inclusive, yani jumuishi, kwamba hata walemavu watasoma pale wa aina tofauti. Mfano sisi sasa tuna wale viziwi, basi serikali iandae mazingira bora, yani waboreshe yale mazingira. Mfano pale watoto inabidi wakae kwenye mabweni, pale kwetu hamna mabweni ya watoto, watoto wanakwenda nyumbani na kurudi. Na hali ya ulemavu wa kutosikia unahitaji elimu kama yani kusoma mara mbili, kwamba usome asubuhi mpaka mchana, upate chakula pia urudie tena sasa mchana ule mpaka jioni. Sasa kutokana na serikali kama hivi sasa imeweka shule yetu inclusive level, wanafunzi wanakuja na kurudi, lakini sasa tunaona mazingira ya nyumbani kwao bado ni magumu sana. Wale watoto kwa kweli wana mazingira magumu sana pale shuleni. Hivyo tunaomba uboreshwaji ufanyike unapoteua sehemu fulani au shule fulani kuwa ni jumuishi, kwamba watoto wasome wa aina nyingine, ukiacha wale wa kawaida ambao hawana ulemavu, basi waandaliwe mazingira bora. Mfano mimi nimesoma shule ya Korogwe Girls Secondary School. Hiyo shule ni nayo ni inclusive, tulisoma pale na watu wa kawaida. Kwa kweli ilikuwa ni nzuri sana. Shule ni ya bweni, shule ni nzuri sana na isifu, sababu nimesoma pale kidato cha kwanza hadi cha sita na nikatoka division 1. Kwa sababu serikali iliandaa mazingira. Unatoka unaenda shule, kwa unaenda shule una sehemu ya kulala, unakula, yani hakuna shida. Unaingia asubuhi mpaka mchana, baada ya pale unapata tena shule tena kuna walimu wa special pale. Kwa hiyo hivyo basi mimi naiomba serikali, hata hapa Morogoro Sekondari kwetu tuna watoto vizuri, lakini mazingira kwa kweli bado kidogo. Tunahitaji bweni au mabweni ili wanafunzi wale sasa wakae pale shuleni wapate kufundishwa vizuri, sababu wana ulemavu tayari wanahitaji zaidi kupata elimu kuliko wale wa kawaida. Ijapo mwaka jana mfano tumefaulisha moja na mwingine kombe haikubalance, lakini bado ilikuwa ni kwa mbinde kwa kweli. Yaani yeye mwenyewe alikuwa na nia, amesoma kwa bidii sana. Lakini sasa tunaiomba serikali iboreshe shule ile ya Morogoro Sekondari upande wa mabweni kwa wanafunzi wale wenye ulemavu wa kutosikia.
Na mtazamaji, ni Mwalimu Epifania Komba, huyu ni mwalimu wa sekondari katika shule ya Morogoro Sekondari ambaye tupo naye hapa, lakini pia tupo na Bwana Hassan Mikazi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino mkoa wa Morogoro. Mada ni ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu, ndio mada ambayo tupo nayo katika kipindi hiki cha Zoom kwa sasa. Tupate mapumziko mafupi kabla ya kurejea na kuendelea na kipindi hiki cha Zoom, tukiendelea kusalia hapa na wageni wetu hawa.
Year 2022.
Ni mwaka wa maachilio. Kanisa la Efata kupitia mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Josephat Mwingira
Yeye amesema ataokoa watu wake na dhambi zao.
pamoja na mwenyeji wake Mchungaji Gladness Tupa wanakukaribisha katika mkutano mkubwa wa maachilio katika kila eneo la maisha yako ili usonge mbele.
Wewe sema tu, huyu mwingine bwana anapiga kelele hapo uwanjani. Asubiri. Hata wakati wa Nuhu walimdhihaki, lakini kindumbwendumbwe mvua iliponyesha.
Ni mkutano mkuu utakaofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Kiwanja cha Ndege, Morogoro mjini. Ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 6 2022. Muda ni kuanzia saa 9 kamili alasiri mpaka saa 12 kamili jioni.
Yeye amesema ataokoa watu wake na dhambi zao. We kama una dhambi atakuokoa.
Ni mwaka wa Jubilee, wote mnakaribishwa.
Lazima tukutane tena. Tena na tena tukutane Bwana.
Mastaa kutoka Bongo na nje ya Bongo kutana na mastaa kutoka Bongo na nje ya Bongo wakielezea maisha yao na kazi wanazozifanya.
Huko kote huwa wanawachezea mashabiki.
Mi napenda mtu ambaye ni mkweli, real.
Ushawahi kutia aibu kwenye stage?
Hamna, yani nilikuwa nafanya lakini
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye siwezi kupretend.
Wewe umewekeza kwenye mziki. Je, mziki umewekeza kwako?
Unajua mimi kufanya kazi mwenzako.
Celebrate.
Mtazamaji, shukrani kwako ambao unaendelea kutazama. Bado tupo hewani na kipindi hewani ni Zoom Live. Kama ndio kwanza unajiunga nasi kwa sasa, bado tupo na wageni wetu hapa kwa sasa hivi. Tumeungana na Agnes Ngole ambaye ni mratibu wa Tas mkoa wa Morogoro. Awali tulikuwa na Bwana Hassan Mikazi ambaye ni mwenyekiti wa Tas mkoa wa Morogoro, lakini pia na Bi Epifania Komba ambaye ni mwalimu wa shule sekondari ya Morogoro. Lakini kwa sasa tumeungana naye pia Bi Agnes Ngole ambaye ni mratibu wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Morogoro. Agnes, karibu kwanza.
Asante sana.
Kwa hiyo tuambie kama mratibu, moja kati ya changamoto ambazo zipo ni kwenye swala hili la ajira. Ukirudi katika ajira huku kwa watu wenye ulemavu, lakini pia hata wasio na ulemavu, bado kuna shida sana katika swala zima la ajira, watu wana kujiajiri wenyewe, lakini pia tukiangalia bado mifumo imeonekana kwamba sio rafiki. Sasa kama mratibu, hali ilivyo sasa kwenye soko la ajira, hasa kwenye upande wa watu wenye ulemavu, hali iko vipi? Na wewe kama mratibu umekuwa ukisaidia vipi ili kuhakikisha kwamba watu hao wenye ulemavu pia wanaweza kujiajiri wenyewe au pia hata kwenye soko la ajira wanaweza kuajiriwa?
Asante sana. Kama ulivyosema ni kweli kabisa, hali ya ajira kwa sasa sio nzuri, hasa kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu jamii bado inaamini kwamba hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya sisi kama TASI pale ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna program mbalimbali ambazo zinafanya jamii itambue kwamba hawa watu wenye ulemavu wanaweza kufanya kazi kama watu wa kawaida
Mnadili na watu wenye ualbino peke yake au kwamba hata na watu wengine wenye ulemavu?
na hata wengine wenye ulemavu. Kwa hiyo tunakuwa tuna program mbalimbali kama kuwafanyia mafunzo, kuwajengea uwezo, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuajirika, sio kwamba hawana vigezo, ni ile dhana kwamba nitaweza, watanionaje. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya ni kuhakikisha tunawaelimisha wale wanafunzi wa mashuleni kwamba ile hali yao waielewe na wasione kama ni kikwazo cha wao kukosa kazi. Kwa hiyo tunawatia moyo kwamba wazidi kuelewa kwamba wao ni watu wa kawaida na wana uwezo, kwa sababu wengi wanashindwa ni kuto tu kujiamini, lakini kazi hiyo inaendelea kufanyika na tumeanza kuona Maendeleo mazuri kwamba hata ikitokea fursa basi utaona mtu ameomba kazi, maana yake tayari anaamini kwamba anaweza kufanya kazi.
Kwa Morogoro hapa kuna moja kati ya maeneo ambayo ni tuseme ni moja kati ya viwanda vidogo ambavyo vipo katika manispaa hii ya Morogoro, maeneo ya kituo kikuu cha polisi pale kwenye ofisi za SHIVYAWATA. Sasa sijaelewa kwamba pale ni kwamba ule ni mradi wa watu wote wenye ulemavu katika mkoa wa Morogoro au upo chini ya taasisi fulani tu kwamba si kwa watu wote mikazi?
Pale ni chama cha viziwi, huwa wao wana mradi wao, kwa maana ni mafundi seremala, ni vijana ambao wana ulemavu wa kutokusikia, wakajengewa uwezo kwa maana ya wao kuona kwamba wanaweza wakafanya hiyo kazi, wakaenda wakapewa mafunzo na VETA na wakafanikiwa kupata vyeti, kwa maana wanaweza wakafanya zile kazi za kiseremala. Kwa hiyo wameamua kuanzisha kikundi chao pale na wanafanya shughuli mbalimbali za useremala. Kwa hiyo wanatengeneza vitanda, wanatengeneza viti, meza na wanaziuza katika maeneo mbalimbali ya hapa manispaa Morogoro na hata nje ya manispaa ya Morogoro. Na hii ni inaonyesha kwamba ni kwa namna gani pia watu wenye ulemavu sio tu kupata elimu ile ya darasani, lakini pia kuna elimu hizi za ufundi ambazo pia wengi wako nazo, lakini wanaweza pia kuzitumia kama fursa kuhakikisha kwamba wanajiajiri. Kwa wako pale wameanza kikundi, na serikali pia inaendelea kuwasapoti kwa maana ya wanaomba fedha kwenye halmashauri ili kuongeza ile mitaji yao katika kuhakikisha kwamba wanazalisha zaidi ile bidhaa wanayoizalisha kulingana na ujuzi ambao wao wako nao. Lakini sio wale tu, pia viko vikundi mbalimbali kule Chamwino wako pia wengine wanashona viatu.
Chamwino ni wenye ulemavu aina gani?
Wako wa viungo pia wako kule, wako baadhi yao wamejiorganize, wanashona viatu. Kwa hiyo na wengine wanajihusisha na shughuli zingine za kijasiriamali, wengine ni wamenunua bajaji wanafanya shughuli za udereva, kwa mfano wale wenye ualbino, lakini na wengine pia wanajihusisha na shughuli zingine kama za biashara hizi ndogo ndogo, wamefungua duka wanakuwa wanauza zile bidhaa zao wakiwa pale. Kwa hiyo hii yote ni namna ya kujiajiri. Kuna wakati unakosa ajira ile ya moja kwa moja ya serikali au taasisi binafsi, lakini pia wako ambao wameshathubutu kufanya kile ambacho wao wenyewe wanaona kwamba wanaweza wakifanya na wanaingizia kipato. Kwa hiyo sisi kama TASI kazi yetu kubwa ni kuwaonesha pia hao wengine ambao bado wako nyumbani hawajui wafanye nini, kwamba kuna wenzenu pia wapo kama ninyi na wanafanya shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Kwa hata nyinyi mnaweza mkafanya hivyo. Lakini pia na wazazi pia, sababu yuko mzazi mwingine anaamini kwamba akiwa na mtoto mwenye ulemavu kwamba jukumu la maisha ya yule mtoto liko kwa mzazi maisha yake yote. Kwa hiyo inakuja changamoto pale mzazi aidha anapofariki au anapokuwa tena hana kazi, ameshazeeka. Kwa hiyo inabaki sasa huyu mtoto hajui wapi aende. Kwa hiyo anaona kwamba solution ya mwisho au suluhisho ni yeye kuingia barabarani na kuomba. Lakini kama wazazi wangekuwa wanajifunza pia kwa watu wengine ambao wameweza kutumia uwezo wao na kuajiriwa, wengine kujiajiri, ingekuwa ni njia nzuri zaidi kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawashughulisha watoto wao katika masuala mazima ya kujiingizia kipato na kuchangamana na jamii. Leo hii dada Epifania ambaye imetoka hapa, kama wazazi pia wasingekubali kumpa fursa, leo hii asingeweza kuwa mwalimu, lakini ameajiriwa. Tunaamini kwamba anajipatia kipato chake kilicho cha halali, lakini vile vile familia inanufaika kupitia dada Epifania, lakini na jamii pia inanufaika kupitia dada Epifania, kwa sababu tunawapeleka watoto wetu pale Morogoro Sekondari, wanajifunza, wanafaulu na baadaye wanaenda kuwa watu fulani katika
Na wanaenda kuwa mabalozi wazuri kupitia yeye, kwamba wakilelewa vizuri. Kitu kirudi kwamba swala la watu wenye ulemavu hawapo maeneo ya mijini peke yake. Kwa upande wa TASI mmejipanga vipi kuwafikia watu katika maeneo yote, hasa kwa upande wa maeneo ya vijijini? Ines.
Okay. Sisi kama TASI tumejipanga vizuri kuwafikia watu wa vijijini, kwa sababu katika kila wilaya tuna mwakilishi wetu Ambaye anatupa taarifa, na kama sisi tunataka kutembelea kule kwa mradi wowote au kwa taarifa yoyote, tunawasiliana naye, anawakusanya watu wa kule, tunaenda. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunafikia wilaya nyingi sasa hivi, karibia Morogoro yote tunaifikia, japokuwa changamoto inakuwa kwa wale walengwa. Nafikiri kwa sababu ya changamoto za usafiri, sehemu nyingi hazifikiki. Kwa hiyo unaweza ukatoa taarifa kwamba tutakuja tarehe 2, lakini mwitikio unakuwa mdogo. Na unakuwa mdogo kwa sababu mtu anaanza kuwaza, nikienda watanipa chochote? Umeona dhana ya jamii inakuwa potofu kwamba akiitwa anaamini tu apewe chochote, lakini kumbe lile wazo linaweza likawa ni la msaada kuliko pesa, kwa sababu mtu akikupa pesa dakika 2 inaisha, lakini akikupa wazo la maendeleo unakaa nalo na linakunufaisha zaidi ya pesa.
Wakati mwingine anafikiria hivyo kutokana na hali ya maisha waliokuwa nayo.
Ni kweli kwamba wako ambao wanafikiria hivyo kwamba labda apewe pesa, lakini pia hata jamii wanaokaa nayo kwamba wao wanaamini kwamba mwingine akiwa na mtoto mwenye ulemavu au mtu mwenye ulemavu nyumbani anaweza akafikia pia ni mtaji, kwamba siku moja anaweza akaja watu wenye pesa wakatoa msaada mkubwa. Lakini sisi tunachotaka kukifanya kikubwa ni kujua wao wana shida gani, na sisi kama TASI sisi hatuendi kutatua zile shida zao moja kwa moja kwamba tunawapa fedha. Kazi yetu sisi ni kuwaunganisha na fursa. Tunaamini kwamba kwenye kila halmashauri yuko afisa ustawi, yuko afisa maendeleo ya jamii ambaye kwa mujibu wa sheria afisa ustawi amepewa mamlaka na serikali kuhakikisha kwamba ustawi wa watu wenye ulemavu yeye ndio anayeratibu shughuli zote za pale. Kwa hiyo tunaangalia kwamba okay, katika halmashauri ya Malinyi kuna watu wenye ulemavu labda 20 hawana kazi, lakini hawa watu wana skills tofauti tofauti. Je, yeye kama afisa ustawi katika eneo lake anafanya nini? Anazitumiaje hizi fedha za 2% kuhakikisha kwamba hawa watu wenye ulemavu wanapata zile fursa. Kwa wakati mwingine tunaenda kule kijijini, sio kwamba tunaenda kutoa fedha. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunawasogeza karibu au tunawafikia watu wenye ulemavu kule waliko, ili kuhakikisha kwamba wanapata huu ujumbe kwamba kuna fursa 1, 2, 3 ambazo zipo katika serikali, lakini zipo katika jamii. Mwingine ana mtoto wake ana ulemavu, labda ni kiziwi au asiyeona, lakini katika eneo lao iko shule ambayo pia kuna mwalimu wa elimu maalum yuko pale, au kuna kitengo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini mzazi kwa sababu ana ile dhana kwamba mimi mtoto wangu ana ualbino, mtoto wangu haoni, hakuna shule ambayo inaweza ikamhudumia. Kwa hiyo pia tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaambia wazazi wapelekeni watoto shule, kwa sababu tayari serikali inahakikisha kwamba mtoto anapokuwepo shuleni pamoja na changamoto zingine, lakini kwamba serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata yale mahitaji yake ya msingi, ili mwisho wa siku huyu mtoto aweze kutimia zile ndoto zake. Lakini kwa kumficha tu ndani mtoto pia inakuwa ni ngumu kujulikana kwamba huyu mtoto anahitaji kitu gani. Changamoto zipo kwa maana ya kama ulivyosema, hali ngumu za kimaisha. Kwa wakati mwingine akikutana na fursa kama hizi kwamba kuna watu wametoka mjini wamekuja huku kijijini wanataka kuzungumza na nyinyi, kwa kibinadamu dhana mojawapo inakwenda kwamba wameniletea nini, kitu kinachoweza kuonekana. Lakini sisi tunatamani kwamba watu wengi wenye ulemavu waweze kuzalisha shughuli zao wao wenyewe ambazo zinaweza kuwaletea kipato, kwa sababu leo TASI ipo, kesho inawezekana isiwepo. Leo mzazi yupo, kesho inawezekana asiwepo. Lakini huyu mtu akijengewa, akipewa maarifa ambayo yanamwezesha yeye kuishi bila kutegemea mtu mwingine kwa kiasi kikubwa, itakuwa ni ukombozi tosha kwake yeye na ni ukombozi endelevu na sio wa muda mfupi.
Sasa kuna utaratibu gani sasa mmeweka kwa INS ili kuweza kuwatambua na kuwapata watu wenye ulemavu? Kwa sababu wengine ndio hivyo, inakuwa ni si rahisi kuwapata kwa urahisi, lakini wapo wengine ambao wanahitaji kufika na kuonana na nyinyi ili kuweza kutambua. Kwa mfano kama ni mzazi anatamani kwamba afike au mtambulishe, bwana, mimi na mtoto huyu ana ulemavu, ana changamoto hizi, ili kuangalia namna gani kama TASI mnaweza mkamtambua, lakini pia kuweza kupata nafasi nyingine kama ikitokea fursa nyingine zote ambazo zinaweza kupatikana.
Sawa, utaratibu ambao tunautumia, kwanza tunashirikiana na serikali, maafisa ustawi katika halmashauri hapa mjini na wilaya za vijijini huko. Tunashirikiana nao vizuri kwa sababu wao wana dawati kabisa la kushughulikia haya mambo. Kwa hiyo mara nyingi tunawaona wao wanatupa taarifa, lakini kama nilivyosema awali, tuna Mwakilishi wetu kila wilaya. Kwa hawa wote wanatusaidia katika kupata taarifa sahihi kuhusiana na watu wenye ulemavu. Pia huwa tunakuwa tuna kliniki mara kwa mara, tunatembelea watu. Kwa hiyo katika kliniki zile kila mara kunakuwa kuna ongezeko la watu. Maanake yule ambaye anapata huduma leo atamwambia na mwenzie kwamba mwezi fulani nilipata huduma nzuri sana na wewe twende. Kwa hiyo kupitia huduma ambazo tunawapelekea, wengi wanajileta wenyewe. Kwa sababu yule ambaye anapata huduma akiridhika na huduma anawataarifu na wenzie. Kwa hiyo kila siku kanzidata yetu inazidi kuongezeka, tunaamini tunawafikia watu wengi.
Na ni misaada aina gani ambayo mmekuwa mkiwapelekea hasa?
Misaada ambayo tunawapelekea kwa watu ambao wana ualbino, tunawapelekea vifaa. Ni ile sunscreen, lotion, alafu tunawapelekea miwani, tunawapatia na clinic ambayo ni mara mbili kwa mwaka, inategemea na namna ambavyo tunapata pesa za kufacilitate hiyo kitu. Tunajitahidi mara mbili kwa mwaka. Tunawatembelea, tunawapima kuona hali yao ya ngozi. Na kama tutagundua mtu ngozi kidogo ina shida, tutampa matibabu, kwa sababu tunashirikiana pia na hospitali yetu kuu hapa, tuna mtaalamu pale anatusaidia kumtibia, na kama hali itakuwa sio nzuri, basi atamwandikia rufaa Dar es Salaam.
So,
Na kwa makundi mengine pia huwa kwa mfano kuna wale wana shida za wheelchairs, wakati mwingine zile fimbo. Kwa tunaongea na mashirika mbalimbali, huwa tumekuwa tukitoa support pia kwa baadhi ya watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba wanapata vile vifaa visaidizi. Lakini mara nyingi sana sisi tunachokifanya ni kwenda kujua tatizo ni liko hapa. Kazi yetu kubwa ni kwenda kufanya ushawishi katika mamlaka husika kwamba kama kuna mwanafunzi yuko shuleni hana wheelchair, tunaonana na mwalimu wa pale, mratibu wa elimu, afisa elimu na wakati mwingine mkurugenzi. Na ikishindikana hapo, basi tunakwenda kwenye mamlaka zingine ili kuhakikisha kwamba yule mtoto anapata ule usaidizi au mtu mwenye ulemavu anapata usaidizi. Kama kuna mtu ambaye hayuko kwenye kikundi chochote cha ujasiriamali, pia tunajitahidi kuwaunganisha na vikundi vya watu wenye ulemavu ambao tayari viko hai. Kupitia hapo yeye anaweza pia akakutana nao na wakabadilishana mawazo na yeye kuona kwa namna gani anaweza akajiunga na kikundi husika. Mfano mpaka sasa tumeshakuwa na vikundi zaidi ya 101 vya watu wenye ulemavu ambavyo vyenyewe vinafanya kazi za kwa mkoa wa Morogoro.
Ni kwa mkoa huu wa Morogoro ndani ya manispaa.
Kwa manispaa hapa kuna vikundi kama 26, 27 hivi ambavyo tayari wanahudumiwa na watu wenye ulemavu wenyewe. Kwa hiyo
Huoni kama hii ni sehemu ya ubaguzi ambao mnaifanya sasa kwa watu wenye ulemavu tu kwamba nyinyi ndio mtafanya hizi na hao wengine ambao wana ulemavu waendelee na shughuli zao?
hapana, hatufanyi ubaguzi kwa sababu ukienda kwenye jamii kule, kwa mfano kwenye halmashauri huwa hata serikali inatoa fedha kwa vijana, wazee, vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Na fungu linalotolewa pale, kila halmashauri inatenga 10% ya makusanyo yote ya halmashauri katika kipindi husika. Na mgawanyo wa hizi 10% kwamba 4% zinaenda kwa vijana, 4% zinaenda kwa kina mama na 2% zinaenda kwa watu wenye ulemavu. Kwa sababu sisi tumejipambanua kwamba tunalisaidia hili kundi ambalo kwa miaka mingi limesahaulika, kwa kuhakikisha kwamba wao wanapata pia na hiyo fursa, wanaitambua pia ile fursa. Lakini makundi mengine, kwa sababu tunaamini kijana, mama anaweza akawa pia mzazi au anaweza akawa pia mlezi wa mtu mwenye ulemavu. Kwa na yeye pia wakati tunapotoa hizi elimu hatuwapi elimu watu wenye ulemavu peke yao. Kwa hiyo tunawapa elimu pia na jamii nzima inayowazunguka pale. Kuna kitu kinaitwa public sensitization. Huwa tunapoenda pamoja na kuzungumza na watu wenye ulemavu, lakini tunaomba tupewe nafasi ya kukutana na wananchi wa eneo husika. Kwa hiyo tunaonana na mwenyekiti wa mtaa kwenye ile mikutano ya serikali za mitaa, huwa na sisi pia tunapata fursa ya kuona na wananchi. Lakini tunapozungumzia fursa kwa watu wenye ulemavu, wakati huo tunazungumza pia fursa kwa vijana na fursa kwa wakina mama, kwa sababu tunaamini kwamba jamii ikineemeka na hizi fursa, pia ni rahisi kumhudumia mtoto mwenye ulemavu au mtu mwenye ulemavu ambaye yuko katika jamii yake.
Kwa kumalizia tu, muda sio rafiki sana. Tunafahamu kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Panapo majaliwa mwezi Agosti tarehe 23 zoezi linakwenda kufanyika.
Sasa nyinyi kama mkiwa wawakilishi wa watu wenye ulemavu, tukianza na Ines ambaye ni mratibu kutoka Tas Morogoro, unawaambiaje watu wenye ulemavu hususani wazazi, walezi na jamii kwa ujumla?
Tunapenda kuwatangazia hasa wazazi, kwa sababu wale watoto ambao ni wakuu, yaani vijana, wanaweza wenyewe wakajitokeza kuhesabiwa. Hasa wazazi tunaomba watie wito wa kuhesabiwa ni mzuri, kwa sababu lazima serikali ijue ina watu wa aina gani, ili hata katika mipango ya maendeleo iweze kujua mipango ipi na kundi gani. Nawasihi wazazi wawatoe watoto wao.
Mikazi.
Kwa upande wa sisi kama TASI, kazi yetu kubwa ni kuhamasisha makundi yote ya watu wenye ulemavu waweze kujitokeza, lakini pia tumeshakutana na serikali katika ngazi zote, kwa maana ya ngazi ya mkoa, ngazi za wilaya, kwenye hizi kamati za sensa. Na kwa bahati nzuri pia watu wenye ulemavu pia baadhi, kwa maana viongozi, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, wapo wawakilishi kule kwenye zile kamati za sensa, kuhakikisha kwamba kamati ya sensa, kwa maana watu watakwenda kuhesabu sensa tayari watakuwa wamepatiwa elimu ya namna ya kwenda kukusanya taarifa za watu wenye ulemavu, na hata ule mfumo pia wa sensa umetambua pia kurekodi taarifa za watu wenye ulemavu. Lakini pia watu wenye ulemavu sasa tunawahamasisha waendelee kujitokeza kuhakikisha kwamba hawaachwi katika uandikishwaji wa sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8. Na tukielekea katika siku ya watu wenye ualbino duniani, hata kauli mbiu yetu pia inahamasisha kwamba watu wenye ulemavu waweze kushiriki katika sensa ya watu na makazi.
Na hii inakuwa ni tarehe ngapi?
Hii ni tarehe 13 mwezi wa 6. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunatumia platform mbalimbali kuhakikisha kwamba kila tunapokwenda kukutana na watu wenye ulemavu, mada ya sensa ni sehemu ya shughuli zetu tunazofanya kuelekea katika sensa.
Na mtazamaji wa Abood TV, kipindi hewani ni Zoom na mada yetu kwa leo ilikuwa ni ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu, ambao katika kulizungumzia hili tulikuwa hapa na Bwana Hassan Mikazi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Morogoro TAS, lakini pia tulikuwa na Bi Epifania Komba ambaye ni mwalimu wa shule sekondari ya Morogoro Sekondari, pamoja na Bi Ines Ngole ambaye ni mratibu wa TAS mkoa wa Morogoro. Tukushukuru sana ambaye tulikuwa sote tangu mwanzo wa kipindi hadi sasa ambao tunahitimisha kipindi hiki. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha uwepo wa kipindi hiki cha Zoom kwa leo, mimi ni Ali Choholo, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Abood TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Twitter @AboodMediaTZ.